Sasa nataka ufahamu sana ya kwamba hakuna ambalo utakalotenda wewe ambalo halina matokeo mbeleni. Chochote unachokitenda, kiwe kibaya kiwe kizuri, naomba ufahamu hiyo ni mbegu unayoipanda, na unapokuwa unapanda jambo, jiandae pia kwa kuvuna. Utakapopanda jambo lolote, jiandae pia kuvuna. Kuna watu ambao mnafanya vitu vya ajabu na mkiamini kabisa havitawaleta kwenye matokeo. Wanadamu tuna shida moja, hatuna uwezo wa kuliona tatizo kabla ya kutufikisha kwenye matokeo. Ndio maana kwa asilimia kubwa mnakuwa mkisimama kuongea mambo ambayo yana hatari mbeleni na kuyatetea kwa sababu hayajatokea. Nimeshakwambia ya kwamba sio kila usichokiona kwamba hakipo, na tunajua mwisho wa mtu unakuwaje kutokana na anayoyafanya. Tunajua huyu mtu hatima yake ni gani kutokana na mambo anayoyatenda. Ningetamani ufahamu sana ya kwamba hamna dhambi, hamna wema ambao utakaotenda ambao hautaukuta siku ya hukumu. Unajua tunajifanya kuishi na kusahau maisha yajayo. Mimi hakuna mwanadamu ambaye namuitaga mjinga na mpumbavu kama mtu ambaye anaona ni heri akapate vyote vya maisha haya pasipo kujua vinapeleka wapi. Siku za mbeleni nitakuja kutoa title nitakayosema hasara ya pesa, hasara ya mali, hasara ya vitu vya maisha haya. Sio dhambi kuwa navyo, lakini unakuwa navyo vikikupeleka wapi? Sasa leo ningetamani unifuate vizuri, ningetamani tu unifuate vizuri mahali fulani. Nimeshakupa andiko la msingi kwa sababu kuna watu ambao mnasemaga, mtumishi, mbona usomi maandiko? Mimi kwa asilimia kubwa sipendagi kuwasomea maandiko kwa sababu mkishasomea maandiko mengi, maandiko hayo kinakuwa ni chanzo cha kuwafanya nyie kuwa wabishi. Wakati andiko hatukufaa kulisoma ili tuwe wabishi, tulifaa kulisoma moja kwa kujichunguza sisi. Baada ya sisi kuliishi, twende sasa tuwaoneshe wengine kwamba maandiko yamesema hivi, na alimadamu maandiko yamesema hivi, angalia mimi nilivyobadilika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, nataka ufahamu hivi ya kwamba kupanda, nimeshakwambia kupanda, tunapanda katika matendo. Hatuna mashamba sisi ya kusema eti tutavuna tulichopanda. Unapanda ni wakati unapotenda jambo lolote katika hii dunia. Mbinguni kuna kamera. Kama ikulu ya rais, kuna makamera yanayokuwa yanaona activity zote zinazoendelea. Kama hospitalini kuna kamera ambazo zinarekodi na zinakuwa zina uwezo wa kuona mambo yote yanayoendelea. Kama kwenye makampani kuna kamera zinazoona ubaya na wema na utendaji kazi na ujambazi unaoendelea. Mimi nataka nikwambie, mbingu kuna kamera, jehanamu kuna kamera, zinarekodi matendo yote. Ndio maana baada ya kufa hakuna kujitetea. Ndio maana Biblia imenyooka, imesema kwa kuwa tumeandikiwa kufa mara moja, na baada ya huko kufa huko sio kwenda kuanza kujitetea. Amna. Unajua kuna watu wanasemaga mtakwenda kumuonesha Mungu kazi. Amna. Mungu atakuonesha kazi, na kama kweli ulikuwa unamfanyia Mungu kazi kwa hila. Na kama kweli ulikuwa unamfanyia Mungu kazi kwa hila, Mungu atakwambia hapana mwanangu, kazi ni kweli ulifanya, ila ilikuwa kwa hila. Kazi ni kweli ulifanya, ila kazi ulifanya kwa hila. Kazi ni kweli ulifanya, ila kazi ulifanya ukiwa na malengo yako. Kazi ni kweli ulifanya, lakini kazi ulifanya ukiwa una madhambi. Ndio maana Biblia inasema kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto. Basi hiyo ikisimama haina shida, lakini kazi hiyo ikiungua, mtu huyo atapata hasara. Mimi naomba tu ufahamu jambo hili ya kwamba maisha haya Mungu ametupea nafasi ili tutengeneze maisha yajayo. Ndio maana ifika mahali ufahamu sana, hautakwenda kushughulika na chochote mbeleni. Wewe mbeleni utaambiwa tu, ulipokuwa duniani, angalia ulifanya hili, ulifanya hili, ukafanya hili. Panapokustahili ni pale. Kuna watu mnasema kwamba mtakwenda kusema mbele za Mungu. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana kina Hezekia walipoambiwa habari ya mabaya walioyatenda na kina nabii Isaya, walisimama na kusema, Mungu na kuomba, wakati wa kuyatengeneza maisha yako ni sasa. Haya maneno hata kama mnayaona ni kwa kutania, acheni tu tuyaongee hivi hivi kwa kutania, lakini ukweli ni huu: wakati wa kutengeneza maisha yako ni sasa. Hakunaga deliberation. Unajua mashuleni walikuwa wanatupea deliberation kujaribu kukufanya ufaulu. Mbinguni hakuna deliberation. Sasa niongee vipengele kadha wa kadha hapa ambavyo tunatenda, tunapanda, lakini tutavuna baadaye. Na nakwambia shughulika na jambo kabla alijakuleta kwenye matokeo. Alimadamu utafika kwenye matokeo ya jambo fulani, utagharamika gharama kubwa sana kulitatua. Shughulika na dhambi kabla haijakupeleka kwenye matokeo, kwa sababu kila tendo unalotenda kuna lengo nyuma yake. Kwanza moja, naomba fahamu, kila unalotenda kuna nguvu nyuma yake, na hiyo nguvu ina mwenye nayo, na huyo mwenye hiyo nguvu ana lengo. Sijui naongea na mtu hapa. Narudia kusema hivi, kila tendo unalotenda nyuma yake kuna nguvu. Kila nguvu inayokufanya utende jambo, nyuma yake kuna mwenye nguvu, na huyo mwenye nguvu ndani ya moyo wake ana malengo ya kukufanya wewe ufanye unayoyafanya. Ndio kuna klipu moja ambayo ilikatikia hewani, nilikuwa nasema hakuna mwanadamu anayetaka kufanya dhambi. Hakuna, yani hata wewe uliopo hapo unayenisikiliza, wewe haupendi kufanya dhambi. Wewe si kana kwamba unafurahia kuwa mzinzi jinsi ulivyo. Wewe haufurahi kuwa mlevi jinsi ulivyo. Wewe haufurahi kujichua na kuangalia video za ngono jinsi ulivyo. Haufurahi. Lakini kwa nini unatenda? Kwa sababu nyuma iko nguvu, na ile nguvu inashikiliwa na mwenye nguvu, na yule mwenye nguvu anakufanya ufanye unaofanya kwa sababu nyuma kuna malengo. Maisha, usipokuwa na akili utatumikishwa vibaya. Mimi nawahakikishia, unajua hizi live za kufifia mtazimisi sana hizi. Mtazimisi sana. Hata sisi siku moja nikawa naambia watu fulani, nikasema mimi, mtu mmoja akaniambia tunapenda bado tukuone unaishi, utakufa mapema. Nasema sioni faida ya kuishi kama watu wanaumia. Mimi utamu wangu ni nife nikiwatetea watu. Hiyo yaani hapo mimi kwangu ndo utakatifu huo. Lakini mbili nikasema mimi ninachojua ni hiki, Maisha haya tuliyopo hapa, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akawa anapenda kutukanwa. Mpaka nikawa na kijana mwingine pale nikasema, kama dogo kama huyu asimame kwenye comment anitukane, mtu kama mimi na ndevu zangu ninazo na kipara changu ninacho, alafu mdogo kama huyu anitukane, mi sipendi hiyo kitu. Lakini kwa nini nafanya? Kwa sababu kuna jambo linalonisukuma nyuma, yaani kuna nguvu iliyopo nyuma yangu, na yule mwenye nguvu yuko nyuma anaipusha ile nguvu, na ile nguvu ina malengo ndani yangu.